Ule hauna mashaka ule.
Unaona mashaka. Nafikiria wakausha maji.
Sidhani kama kuna fence. Si anyway, si so ambalo karibu lina ukubwa wa mita urefu mita karibu 100 na height karibu mita 8. Lengo la hili tuta ni kudhibiti haya maji yasitoke, mvua ikinyesha pamoja na mto yawepo hapa. Hilo kitu cha kwanza kimefanyika. Kitu cha pili kilichofanyika, lile kuta lile, ile inaitwa spillway, kwamba maji yote yanayozidi yatakuwa yanapindukia pale yakwenda kwenye mto. La tatu kinaitwa intake, kwamba kama maji tunayataka kuyapeleka kwenye mashamba, nafungua milango, maji yanaingia na kwenda zake kwenye mtaro. Kwa hivyo kiufupi hapa yamefanyika mambo hayo matatu, na hiyo intake ndio hii hapa. Hii ni milango hii kamilika. Sasa kutoka hapa sasa kuna kwenda kwenye land consolidation, yani mambo ya mitaro pamoja na leveling za mashamba. Asilimia karibu 80 nayo 85 nayo imekamilika.
Na tano.
Tunategemea kwamba mwezi wa 4 ukifika basi nafikiri almost itakuwa kazi imemalizika.
Kwa hiyo malengo yetu kwa wakulima wetu ambao wanalima.
Lazima uhakikishe kwamba shamba zimepigwa matuta alafu zimewekwa sawa. Kwa hivyo hizo shamba tayari zimekamilika. Na lengo ni kuvuna, kwa sababu almost wanapata kama 0.5 to 1 tons per hectare. Sasa hivi tunategemea kupata kuanzia 5 5 mpaka 7. Hayo ndio malengo yetu.
Kwa hiyo kiufupi, hatujachelewa.
Kwa mujibu wa kalenda yetu ya sayansi ya mvua, maanake ni mvua za masika zimeshaanza. Kwa hiyo hiyo sehemu ndogo ambayo haijakamilika tutapita kule, tutaona mvua endapo kama itakuwa kubwa ya kutatiza, manake uwezekano nao wa kumaliza katika ule mwezi wa 4 basi itakuwa ni utakuwa na hati yake kidogo. Lakini huko tulikotoka mwanzo kwa kweli kulikuwa na changamoto nyingi. Kwanza, changamoto ya kwanza hapa mradi kwetu ulichelewa kuanza. Ulianza Unguja kwanza kwa mwaka mmoja, imetoka. Kwa hiyo skimu hizi zingekuwa skimu mbili, kwa kweli ingekuwa mtihani kidogo. Kwa hiyo tumechelewa, lakini wamejitahidi kwa kiasi chao kufika hapo ambapo wamefikia. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili kwa kweli ni za kawaida za kiutendaji. Mna humu kwenye ujenzi wetu mna mambo mengi. Kwanza humu mna infrastructure za watu nyingi, kwa mfano kuna mabomba ya maji ya wananchi domestic tunavunja, kisha kuyavunja sasa hatuna pesa mkononi ya kutengeneza. Kuna bomba tumelivunja hapa la ambalo linachukua maji.